Lakini taarifa nyingine ambazo leo zimeishika sana vichwa vya habari mbalimbali kuhusiana na Moses Phiri. Edgar nadhani utakuwa unamfahamu. Moses Phiri ambaye amecheza Zanaco.
Zanaco.
Ni mchezaji ambaye mwanzoni mwanzoni sana tetesi zilimhusisha sana na Simba, huku na kule Simba Simba, lakini baadaye tumepata taarifa ambazo zinasema kwamba ofisa wa Yanga yuko Zambia na tayari kukamilisha usajili wa Moses Phiri wa Zanaco mwenye umri wa miaka 28, mfungaji bora ligi kuu Zambia msimu uliopita magoli 17, kwamba huenda akamalizana na klabu ya Yanga namba 10. Edgar, Yanga ilikuwa inahitaji mchezaji wa namna hiyo, namba 10, central attacking midfielder ama forward au second striker.
Naangalia kwa namna ambavyo Nabi ana kikosi chake, of course kuwa na wachezaji wenye quality kama Moses ni inampa mwalimu machaguo, options ya mifumo tofauti tofauti, lakini inamhakikishia quality ya mechi zote ambazo atacheza, kwa maana atakuwa na uhakika wa kuwa na wachezaji ambao wana ubora ule ule Ehe, ndani pamoja na nje.
ndani na nje.
Lakini ukiona wakina Moses wanakuja, tafsiri yake kuna wengine labda ndio mlango wa kutokea. Huenda pia ikatoka taarifa kwamba kuna wengine Wanaondoka.
wanaondoka.
Kwa kuangalia mahitaji ya Yanga na aina kikosi ambacho wanacho, tayari wana mtu kama Sure Boy ambaye ukimwangalia anaweza kacheza kama second striker pia, kama kiungo mshambuliaji, eneo ambalo FA pia analimudu vizuri sana. Lakini always wanasema akija mtu maanake anaongeza challenge kwa wachezaji waliopo, lakini zaidi kama ana quality anamuongezea mwalimu quality na machaguo ya kumtumia mchezaji husika.
Moses Phiri.
Yes.
Labda kwa sababu anataka kustrengthen kikosi chao, basi inaweza ikawa ni safari njema. Bado sakata la Chama liko pale pale, Edgar, kwamba hakuna taarifa rasmi kutoka kwa pande zozote.